Naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili wa kujitegemea, na katika shauri hili ambalo limeletwa mahakamani hapa ni kati ya Saidi Ahmed Kubenea pamoja na mkurugenzi wa mashtaka na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai kwa maana DCI.
Habari ya asubuhi, habari ya mchana. Tafadhali naomba tusikilize matangazo. Wenye kesi ni Junior Civil Cause namba 29 2021, Kioi Graham Solomon dhidi ya ICBC Standard Bank PLC na wenzake watatu.
Ni rufaa namba 151 ya mwaka 2022 inayotokana na shauri la jinai namba 1 la mwaka 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni.
Tafadhali naomba tushuke criminal section. Nitarudia, wenye kesi ni Junior Civil Cause namba 29 2021, Kioi Graham Solomon dhidi ya ICBC Standard Bank PLC na wenzake watatu.
Itakumbuka kwamba Saidi Ahmed Kubenea alimshtaki Christian Paul Makonda kwa kitendo cha kuvamia ofisi za Media Clouds pale maeneo ya Mikocheni.
Tafadhali naomba tushuke criminal section, masijara ya kesi za jinai.
Sasa shauri hili lilipoenda kusikilizwa, kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mteja wangu alishindwa ile kesi. Kwa hiyo tumekata rufaa mahakama kuu na kesi iko kwa Jaji Magimbi na imepangwa kwa ajili ya kusikiliza kwa njia ya maandishi. Kwa maana mimi nitapeleka hoja za rufaa tarehe 13 na upande wa mjibu maombi namba 1 na namba 2 kwa maana ya DCI na DPP nao wanatakiwa kupeleka majibu yao tarehe 17 na kesi imepangwa tarehe 20 kwa ajili ya uamuzi.
Tuendelee kusikiza matangazo. Kesi za madai mbele ya Mheshimiwa Jaji Kisanya zinaendelea.
Na rufaa yetu imebezi zaidi kwenye pingamizi ambalo wao walitoa.
Civil Appeal namba 284 2020, Mkurugenzi Ice Mobile Africa dhidi ya William Marwa.
Hakimu wa mahakama ya Kinondoni alisema kwamba makosa
Wahusika wa kesi hiyo wote mnaomba msogee mbele ya chumba namba 4 floor ya pili mbele ya Mheshimiwa Jaji Kisanya.
ambayo Paul Christian Makonda anashtakiwa nayo, mamlaka yake ni mahakama kuu.
Nitarudia tangazo. Kesi hii ilikuwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Nkwabi, kwa sasa imeenda mbele ya Mheshimiwa Jaji Kisanya kwa ajili ya session.
Sasa kwa msingi huo tunaona kwamba ilikuwa ni kosa katika hatua ya awali kuenda kujadili kuhusu makosa ya Paul Makonda kabla ya Saidi Ahmed Kubenea kuruhusiwa kuweza kumshtaki.
Criminal Appeal namba 284 2020, Mkurugenzi Ice Mobile Africa dhidi ya William Marwa. Wahusika wa kesi hiyo wote mnaomba msogee mbele ya chumba namba 4 floor ya pili mbele ya Mheshimiwa Jaji Kisanya.
Kwa hiyo tunaona kwamba hakimu alijiongoza vibaya katika mazingira hayo. Kwa hiyo tumeomba mahakama kuu iweze kutengua ile hukumu ya hakimu mkazi wa Kinondoni.
Pamoja na Criminal Appeal namba 196 2020, Jamhuri dhidi ya Ibrahim Mohamed na wenzake.
Tunaona kuwa kuna upotoshaji katika mazingira hayo, kwa sababu hatua katika mashauri ya haya ya jinai kwa mtu binafsi kuweza kumshtaki mtu mwingine ni kwamba hatua ya kwanza lazima kuwepo na ruhusa ya mahakama.
Mnaomba msogee mbele ya chumba namba 4 floor ya pili mbele ya Mheshimiwa Jaji Kisanya. Nitarudia tangazo. Criminal session, Criminal Appeal namba 196 2020, Jamhuri dhidi ya Ibrahim Mohamed na wenzake.
Sasa mahakama ikishakupa ruhusa kwamba unatakiwa kumshtaki, then ndio unatakiwa upeleke hati ya mashtaka.
Naomba msogee mbele ya chumba namba 4 floor ya pili mbele ya Mheshimiwa Jaji Kisanya.
Sasa hukumu ile inazungumzia kuhusu hati ya mashtaka kabla ya ruhusa. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna hoja katika mazingira hayo kwamba makosa ambayo yaliambatanishwa kwenye hati ya kiapo ya Saidi Ahmed Kubenea mamlaka yake ilikuwa ni mahakama kuu. Kwa hiyo itakiwa tuje tuombe ruhusa mahakama kuu, wakati sheria haitamki hivyo.
Sheria inatamkaje?
Sheria inatamka kwamba hakimu atamruhusu mtu yoyote yule ambaye anaona au anataka kuweza kumshtaki mtu mwingine binafsi. Ndio sheria inataka hivyo, lakini haitaki au haitamki kwamba jaji atamruhusu. Sasa hatua ya kwanza ni kuomba ruhusa, na hatua ya pili unatakiwa ukishapata ruhusa ndio upeleke hati ya mashtaka. Muzi na tunatarajia kwamba jaji aseme kulikuwa kuna makosa katika mazingira hayo, kwamba hakimu alienda kujadili hati ya mashtaka badala ya kutoa ruhusa kwanza kwamba anatakiwa kumshtaki Paul Makonda. Ndio hapo sasa kama tukipeleka hati ya mashtaka mahakamani ikaonekana makosa yale ni mamlaka yake ni mahakama kuu, hilo ni jambo lingine. Yeah. Lakini kwa hatua za awali ni kwamba hakimu anatakiwa ajiridhishe tu kwamba katika hati ya kiapo kuna msingi wa kesi, hilo tu. Kwa hiyo tunaona kidogo kuwa kuna makosa katika mazingira hayo, ndio maana mteja wangu akasema tukate rufaa, na tumetumia haki yetu ya msingi ya kikatiba ya kukata rufaa na kesi kwa Jaji Magimbi, na tunategemea matokeo mazuri katika mazingira hayo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.